Sherehe za siku ya mashujaa katika kaunti ya Busia ziliandaliwa katika shule ya msingi ya Chelelemuk, eneo bunge la Teso Kaskazini, ambapo mtazamaji, sherehe hizo zilitawaliwa na siasa, huku baadhi ya wawakilishi wadi wa zamani na wale walioko mamlakani kwa sasa wakiweza kumsuta Gavana Otuoma Paul Otuoma kwa kususia mkutano huo na badala yake kuweza kuandaa hafla mbadala eneo bunge la Budalangi katika kaunti hiyo ya Busia, kama anavyotuarifu mwandishi wetu Robert Malala.
Kwenye hafla hiyo ambayo imeongozwa na kamishna kaunti ya Busia Mwachaunga Chaunga akisoma hotuba Rais William Ruto, gavana wa kaunti ya Busia Dr. Paul Otuoma pamoja na maafisa wote kutoka serikali yake hawakuhudhuria sherehe hizo na badala yake kuandaa hafla mbadala katika eneo bunge la Budalangi. Ni hali ambayo imewaghadhabisha baadhi ya wawakilishi wa wodi wa zamani pamoja na walio mamlakani wakiongozwa na Gadi Ijaka pamoja na Moses Ouma na kumlaumu gavana Otuoma kwa madai ya kuleta mgawanyiko miongoni mwa wenyeji.
Gavana wa jimbo kama hayuko hospitali mgonjwa ama kama hajasafiri kwenda nje ya nchi, antakana kuwe wapi? Hapa. Lakini kwa sababu yeye ni mtu namna hii mkora, 2027 fimbo.
Hiyo chuma ambayo haina bendera inafaa iwe na bendera ya kaunti, ambayo Governor Otuoma alisema bendera isikanyage hapa, ambayo alisema watu wake village administrators, sub-county commission, sub-county administrators wake wote amewaambia wakae nyumbani wasikanyage hapa. Mimi nauliza, hii county ni ya mtu mmoja? Hii
Hospital Ojaamong, wewe ulifanya kazi yako na kazi yako ilionekana, lakini miaka 2 ya Mheshimiwa Otuoma ni sawa na gari ambayo ilikosa brake ikaenda kwa daraja, imeanguka kwa maji. 2027 tutakuwa na mtu mmoja, ili mtu mmoja tukutane na Otuoma na tumpeleke nyumbani saa 12 asubuhi. Namna hiyo.
Aliyekuwa mwaniaji wa kiti cha ugavana kaunti ya Busia Vincent Sidai amepata fursa ya kutangaza azma yake ya kurejea kwenye debe ifikapo mwaka 2027.
Mimi nitagombea kiti cha ugavana ya Busia 2027. Mnakubaliana na mimi? Kaguone kura, mtaniunga mkono?
Hata hivyo, kamishna kaunti ya Busia Mwachaunga Chaunga amesoma hotuba kwa niaba ya Rais William Ruto huku akitoa onyo kali kwa walimu watakaoshiriki wizi wa mitihani ya kitaifa ya kuwa watakumbana na mkono wa sheria.
Walimu wetu wengi ni wazuri sana na wanafanya kazi nzuri sana kufundisha watoto, lakini pia kuna walimu ambao wanataka kutafuta njia ambazo ni za mkato ili kuweza kuibia watoto exams ili waweze kupita. Tumesema mara nyingi kwamba simu zisiende katika maeneo ya mitihani. Kwa hivyo wale walimu ambao watajaribu kupiga hizo materials za examination picha, ole wao, watapatikana na hatutabembelezana.
Aidha, kamishna huyo amewataka wenyeji kujiepusha na sherehe za disco matanga hasa wakati wa msimu wa likizo.
Disco matanga ni swala lingine ambalo tunalikemea pia, na kila tunapokwenda tunasema hii ni tamaduni na desturi ambayo imepitwa na wakati. Katika disco matanga tunapata madhara makubwa sana. Tunaona kwamba kuna watoto wa shule ambao wanabakwa, tunaona kwamba kuna vitendo vya uhalifu vinatokea katika disco matanga.
Wakati huo huo, mmoja wa wawakilishi wa mfalme wa jamii ya Iteso Frederick Adungosi ameitaka serikali ya kitaifa kukumbuka jamii ya Iteso ambayo imesahaulika kwa miaka mingi.
Na sisi kama jamii ya Iteso, we are the gatekeeper. Tuko kwa bora. Sisi ndio tunalinda mpaka. So tunaomba serikali isisahau gatekeeper. Tunaomba pia hiyo share. Share Iteso. Tunataka hiyo cake. Si tuko na vijana tumesomesha. Hiyo ni habari kutoka kwa Emorimor Papa Iteso.
Robert Malala, Nyota TV, kaunti ya Busia.
Asante Robert Malala kutoka kaunti ya Busia.